Haki iwe ngao na mlinzi. Lazima tupate haki, na haki ikiamuliwa na koti, hiyo ni ya mwisho. Hata kama hukubali kwa roho yako, lazima tutulie na tukubali uamuzi wa mwisho wa koti. Mumeamua, lakini koti itaamua kama mahesabu imeingiana au ni mahesabu ya bandia. Kwa hivyo tuwe na utulivu, na vile tumeungana hapa bila kuulizana wewe ni wa chama gani, wewe ulipigia nani kura, tuendelee na maisha vile tunaendelea na maisha tukingojea, na hiyo ndio inatakikana kwetu, ni haki tunatafuta.
Kuja kuwa na umwagikaji wa damu, si ni kweli? Wakenya twawapa hongera sana kwa sababu ya hiyo maneno. Uchaguzi inakuja na inaenda, lakini Kenya lazima ikae gangare na ikue kitu moja. Ya pili, nikimalizia, nataka kusema tumeona vile maneno imeendelea uchaguzi, na kama uchaguzi imeenda vile Wakenya wameamua na pale juu haijakuwa vizuri, ombi letu ni moja, mahakama isimame imara, ipeane uamuzi mwema.
Na tumesema kwamba maanake tuliweza tukapiga uchaguzi na kukawa kuna twashishi pale na pale, na maanake Wakenya wamesema kwamba wanataka kuwa na zile institutions ama zile mahakama ambazo kama kuna twashishi katika maneno tunaenda pale tunaamuliwa. Wakenya wote wanangojea huo uamuzi, au sio? Si mnangoja huo uamuzi? Na kama uamuzi umeingia na kumeingia twashishi, basi tutangoja mahakama ituamulie, na sisi tunajua vile mahakama itakavyoamua.